Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Sisi tuko hapa tangu jana. Jana tulikuwa na samai kubwa sana, tumefurahi na alhamdulillah, tukasikia maneno kwa wasemaji wa jana. Leo msemaji ni wewe tu, miongoni mwetu hakuna yoyote mwenye ulimi wa kusema mbele yako. Nikuinue min fadli, usimame moja kwa moja utuambie chochote katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi, huyu Sheikh Alhaji Omar, Mheshimiwa mwenyeji wetu kaka yangu Sheikh Uwesu Ibosha mzee, kiongozi wa taasisi hii na madrasa hii, mashekhe wote mliohudhuria kwa wingi wenu, maasatidhi mbalimbali mliopo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa siha na ametupa pumzi na ametupa na nafasi pia ya kuweza kuhudhuria hadhara hii tukufu ya kushereheka na mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ifahamike, hii ni tarika, hii ni tarika yetu ambayo tumeshikamana nayo na tumeirithi kutoka kwa wazee wetu na walimu wetu na mashekhe zetu. Ni jambo ambalo haliwezi likafutika kwetu sisi, wala hatulipi nafasi ya kuharibika jambo hili. Tunalitilia nguvu siku zote, na walillahi alhamdu, mashekhe wameendelea kusimamia vizuri ya juu ya kuimarisha hii tarika tuliyokuwa nayo. Asli ya tarika ndiyo sababu ya kuenea Uislamu. Uislamu unaonekana huu ambao sisi tunashikamana nao umeletwa na tarika katika maeneo yetu. Ndio maana ukiona jina Muhyiddin, asili yake ni majina ya kitarika, kuonyesha kwamba tarika imefanya kazi kubwa sana, na ndiyo imesimamia sana dini tarika. Na tarika ndio imefanya watu wawe wacha Mungu, wawe na akhlaqi ambazo kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema tulionayo juu ya dini hii ya Kiislamu ni akhlaq ambazo tumezipata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kwa nini siwe hivyo, na hali ya kuwa Mtume katoa dini iliyokuwa nzuri, yenye maadili, yenye mafunzo yaliyokuwa sahihi.
Kwa hiyo usimamizi wa tarika ni jambo letu, na watu wenye kusimamia tarika hawawezi wakaenda kombo hata siku moja. Wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Aya 16 katika Suratul Jinni, Mwenyezi Mungu anatuambia namna ambayo ingekuwa watu wanasimama barabara juu ya tarika, juu ya njia. Na tarika, wanazuoni wa tafsiri wanasema siratullahi almustaqim, ndio tafsiri ya tarika kwa hapa, siratullahi almustaqim, njia ya Mungu iliyonyooka, ambayo haya tunawafanya sisi ndio siratullahi almustaqim, ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka. Watu wanasali, watu wanafunga, watu wanatoa zaka, watu wanatoa sadaka, watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mausimu lhaji, watu wanakwenda hija, watu wanasimamia dini kwa nyadhi mbalimbali na kwa dawa mbalimbali. Hiyo ndio tarika ambayo Mungu anasema ingekuwa watu wanasimama kweli kweli katika tarika kama inavyotakiwa, wasingelikuwa na taabu katika huu ulimwengu. La asqainahum ma'an ghadaqa, kila anachokitaka angelikuwa tu, mvua zingenyesha vizuri, mimea ingepatikana vizuri, mazao yangepatikana vizuri, wasiwasi usingekuwepo, kwa sababu wamesimama barabara katika tarika. Na hapa ndipo tulipochukua wanazuoni neno tarika. Kwa hiyo tarika nini? Fa tariqatun akhadhun bidini lkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Tariqa akhadhun bidini lkhaliq ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, ndio tariqa. Tariqa tafsiri yake ni akhadhun bidini lkhaliq, ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, akashikamana barabara. Na watu wa tariqa ndio kazi yao, kazi yao ni kushikamana juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu siku zote. Kazi yao ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, na siku zote ni kuangalia namna gani maadili mema yanasimamiwa. Hakuna watu wa adabu na walioshikamana na eneo hilo kama watu wa tarika. Watu wa tarika, kuna watu wanaitwa muridi. Muridi ni mtu ambaye yuko chini ya viongozi walio juu. Kuna darwishi, kuna abu muridi. Au madarwishi sitafasiri vibaya kwamba darwishi ni mtu ambaye kwamba kama pungwani hivi anaweza kukurupuka tu mahali ambapo hata hapahitaji kukurupuka, makamu darwishi bwana. Lakini darwishi maanake ni mtu zahid, mtu mwenye kufa nyongo, mtu abid, mtu mwenye kumwabudu sana Mungu ndio darwishi. Lakini si darwishi kwa darwishi shekhe huyu, mwacheni, ana neno darwishi, ndio darwishi wetu tena, tutafanya nini? Lakini hizo ni katika zile daraja za kitwarika. Na kuna Abul Murid, kuna khalifa, kuna Sheikh Tariqa, hao wote ni katika daraja za kitwarika. Lakini heshima inayopatikana kwa watu hawa, kila mmoja kwa aliye juu yake, ni heshima ya hali ya juu sana na taadhima ya hali ya juu sana, na wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanaona kama mambo yasiyofaa, au kama baadhi yetu wanavyoona kwamba ni mambo yasiyofaa, lakini hawa wamechukua katika mafunzo ya Qur'ani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tawadhu hata la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhar ahadun ala ahad. Mtume ametufundisha namna ya kunyenyekeana, namna gani mtu gani anastahili kumpa heshima yake. Anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Leo watu mtu akapita mkanuna vipi, hana haja kumwangalia shekhe yote, hana haja, maanake yeye tena ni mcha Mungu na nini, anapita tu, inampelekea mpaka katika kuswali analeta ujeuri, mpaka katika kuswali anakuwa mutakabir, tunaswali kafinya uso, unanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unanong'ona na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mawalii wa Mungu walikuwa watoto wanacheza mbele yake, wanapiga kelele, kisha akamwambia msipige kelele, wakati mimi niko kama hivi nimepumzika, nyinyi msipige kelele, ningojeni nikiwa katika swala, chezeni, pigeni kelele mtakavyo, lakini kipindi hiki mimi nimepumzika. Basi wakati wa kusali watoto ndio wanatafuta wanafanya nini? Yeye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada na swali, hawasikii wale watoto, anamsikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio maana na wakataza watoto wakati akiwa hayuko katika ibada wasifanye fujo, lakini wafanye fujo pale itakapokuwa yeye yuko katika kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pale hamsikii mtu yoyote, anamsikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ibada zetu sisi ni shadhar ghadhar, shadhar ghadhar, wanasema Waarabu. Maanake ukiswali tayari Kariakoo yote imekuja, anayekuja kukopa unapofua naye una watoto, kila jambo ndio wakati ule unawasona, ndio kila kitu kinakuja katika kichwa. Wenzetu katika kipindi cha ibada kila kitu kinaondoka, anabakia Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yamefanywa na watu wa tarika. Watu wa tarika ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anataka kuombwa saa zote. Dua ya kuomba imeachwa na watu. Kuomba na kufanya ni kitu mbali, ibada ni kitu mbali. Kuomba na kufanya wingi wa dawati ni moja katika ibada kubwa. Wenzetu walikuwa ndio wanafanya ibada hizo. Nchi inaondoka na matatizo, nchi inaondoka na makero, mambo yanakuwa mazuri, baraka zinakuwa nyingi, makulima yanafaa, biashara zinafaa, kwa dua ambazo wanafanya waja wa Mungu katika misikiti na katika maeneo mbalimbali. Wenzetu walikuwa hawachani na mambo ya dua, kila kipengele kina dua yake, kila jambo kina dua yake. Na wakati na vitabu kama ile Al-Maslakul Qarib, kuna vitabu vya namna hiyo kumfundisha watu namna ibada. Siku hizi kuna kitabu kimoja kinaitwa Mukhul Ibada, kuna vitabu vya namna hiyo kunafundisha watu namna gani watu wapite katika kila saa walifanyie kuwa na jambo lake. Jana nilizungumza kule kwa Sheikh Muhammad umuhimu wa kutumia wakati. Nilizungumza jana umuhimu wa kutumia wakati, mpaka nikasema wakati.